Na mwanzoni mwa picha kabisa tunamuona madam huyu ni mwalimu wa shule anaitwa Sia. Madam Sia alikuwa anaongea na mtu kwenye simu asiyemfahamu, yani ni mpenzi wake ila hajawahi kumuona. Huyo mtu anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa Kenny, wengi tunamfahamu sana. Sasa huyu Kenny ni mwanafunzi wa Madam Sia, lakini hataki kufahamu ama hataki madam aweze kujua kwamba yeye ndo Kenny. Yani kifupi ni kwamba ni mwanafunzi anamtongoza mwalimu wake hapa. Sasa madam huko shuleni alikuwa akitaka kuwagawia mitihani wanafunzi wake. Alikuwa akisoma matokeo akisema kwamba kuna mwanafunzi ambaye amefanya vizuri sana, sio mwingine ni Kenny, hebu mpigieni makofi Kenny. Kenny alifurahi sana, aliweza kumfuata mwalimu kwa sababu madam aliweza kumwahidi zawadi Mr. Ken. Sasa Ken alikuwa na babu yake hapa. Pops, ninataka nikwambie kitu, huko shuleni kuna mwanamke nimetokea kumpenda sana. Huyu mwalimu anatokea kunipenda na yeye. Babu akashangaa, anakupenda kivipi wakati ni mwalimu wako? Sasa Madam Sia alikuwa na rafiki yake huku akiongelea masuala ya Kenny pamoja na huyo mchumba wake. Anasema kwamba unajua Kenny sauti yake inataka kufanana na sauti ya mpenzi wangu. Sasa ananichanganya, sielewi inakuwaje. Mbona sauti zinafanana? Sasa mwamba aliendelea kumpigia sauti kama kawaida. Huyu jamaa anamuita Kenny alikuwa anaongea na binti ambaye ni madam huyu. Sasa ni kitu ambacho kikija kugundulika kitakwenda kumharibia karia binti. Unaambiwa mwamba Ken aliweza kutoboka pesa, alimnunulia hiyo gari ya kifahari binti. Binti alifurahia sana, lakini mwamba Ken alikuwa na kabinti kanamsumbua sana. Akakabinti kanampenda Ken, lakini Ken akapenda. Sasa wakati Ken anaendelea kusumbuana na Bella pale, yule binti anayempenda, sasa Ken si akamuona madam akiwa na mwanaume mwingine, huyo ni mwalimu pia alikuwa akimtongoza. Sasa tuendelee na stori yetu, ni kwamba Ken alikuwa akiongea na binti kuhusiana na swala zima la uchumba, kutokana na kwamba ameona kabisa atakwenda kumpoteza huyu binti ama madam pindi ambapo anawaona watu wengine wanazidi kumsogelea. Sasa babu yake aliingia huku ndani, oh Pops, kuna kitu nataka nikushirikishe, ninahitaji niweze kumuoa yule mwalimu. Sasa unataka kumuoa yule mwalimu wakati anakuzidi umri, mtawezana kweli? Tuachane na hapo sasa. Huku shuleni Ken akamfuata binti ama madam wakati alikuwa na yule mwalimu mwenzake wakijaribu kuongelea masuala fulani, yule mwalimu alikuwa akimtongoza. Sasa Ken alimuonea wivu akamwambia, vipi, nimekuharibia mazungumzo yako? Hapana. Sasa Ken akaja kuongea na babu yake. Babu yake akamwambia kwamba unahitaji kumove on kijana wangu, yaani huwezi ukampenda mwalimu wako, hiki ni kitu cha kijinga sana na ni kitu cha aibu Ken. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta mwanamke wa saizi yako uweze kumuoa. Sasa usiku unaambiwa binti alikuwa halali anaongea na Ken bila kujua kwamba anaongea na mwanafunzi wake. Yaani anafikiri ni mwanaume wa maana sana, kumbe ni mwanafunzi wake. Sasa unaambiwa Ken alishamzawadia vitu vingi sana, ameamua kumtumia pete. Hii pete ina gharama ya dola 45,000. Ni pete yenye gharama kubwa sana. Binti alikuwa akiongea na rafiki yake, rafiki yake akimwambia kwamba hivi unafikiri kwamba huyu jamaa anakupenda kweli? Lakini mbona kama mtego, anawezaje kukutumia pesa namna hii? Basi huku shule Ken alimfuata Madam Sia akamuuliza, vipi, naona una pete hapo, umechumbiwa nini? Binti akamwambia ndio, nimechumbiwa. Sasa huyu binti ambaye anaitwa Bella anayemsumbua Ken anamwambia, vipi, mbona unamwangalia sana hivyo madam? Au unampenda madam nini? Nitakuja kukuharibia huko mitandaoni ukiendelea kumpenda Madam Sia kwa sababu ni kitu cha aibu hicho. Sasa binti aliongea na mwamba huko, hajui kama ni Ken mwanafunzi wake. Ken anamwambia kwamba tunatakiwa kufunga ndoa kwa sababu nina wivu sana. Sasa binti akamwambia kwamba usiwaze rafiki yangu, kuna kitu nataka nikushauri. Hivi unawezaje kwenda kuolewa na mwanaume ambaye hujamuona bado? Basi binti akamwambia kwamba ninachojua ni kwamba ninampenda sana huyu mwamba, japokuwa sijamuona. Hebu ona kitu ambacho kinatokea sasa hapa. Ni kwamba ndoa ilifanyika kama taratibu zilivyo za watu ambao wanatokea Nigeria. Ndoa inafanyika kwa siri sana. Yaani kifupi ni kwamba watu wengi hawafahamu kuhusiana na hii ndoa. Sasa Ken anamuoa binti kupitia wazazi wake. Yaani hii inaruhusiwa huko Nigeria, anaweza akaoa lakini asiwepo mahala hapo patukio. Yaani kifupi ni kwamba Ken ameweza kuoa bila kuonana na madam, kwa sababu angeonana naye ingekuwa taharuki kidogo, wala asingeweza kukubali na olewaje na mwanafunzi wake. Sasa kaka binti ambako kanaitwa Kabela kanakuja kumwambia, vipi, nimesikia kwamba madam anaolewa. Akajui kwamba mwamba Ken ndo anayemuoa binti. Sasa binti amekuja huko anashangaa kumuona Ken, akamwasha kibao kwanza. Ina maana wewe ndio uliyenioa? Mambo ya aibu kabisa haya. Binti amechanganyikiwa, unaambiwa alipiga kelele. Ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha yangu jamani? Hii aibu nitaificha wapi? Yaani kifupi ni kwamba Binti alikuwa na mawazo sana akijisemea moyoni, huyu jamaa amekwenda kuniharibia maisha yangu, hivi nitaiweka wapi sura yangu? Nawezaje kuolewa na mwanafunzi wangu? Hiki kitu akiingia akilini kabisa. Sasa binti wakati amekaa na rafiki yake huko anajaribu kuongea, unajua sikufahamu kabisa kwamba ninakwenda kuolewa na mwanafunzi wangu. Sasa unafikiri nitaitazamaje hii dunia? Yaani kwa sasa nitakuwa najificha tu, sitaki kuonekana. Sasa angalia taarifa za hii ndoa ya mwanafunzi na mwalimu wake zimeweza kutoka moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Yaani magazeti yote yanazungumzia hizi taarifa za mwalimu kuweza kuolewa na mwanafunzi wake. Sasa binti aliumia sana. Mwamba alijua kabisa kwamba binti atakuwa amekasirika baada ya kupata hizi habari. Sasa akajiuliza ni nani aliyeweza kuzitoa hizi taarifa. Binti akasema sio wewe. Mwamba akasema sio mimi niliyeweza kuzitoa hizi taarifa, atakuwa ni nani sasa? Sasa kumbe aliyeweza kutoa hizi taarifa alikuwa huyu binti ambaye ni Bella. Hizi ni wivu zake tu zimesababisha aweze kumharibia Mwamba hapa bwana Ken. Ken alikuja kumlalamikia, niwe mwanamke sitaki kukuona kabisa. Ni kwa nini umeweza kuzitoa hizi taarifa kwamba mimi nimemuoa mwalimu wangu? Huoni kama itakuwa ni hatari kwenye maisha yangu? Sasa binti aliamua kuja kwenye familia ya Mwamba Ken hapa akisema kwamba tunahitajika kuweza kuvunja hii ndoa kwa sababu hii ndoa sio original, hii ndoa ni fake. Unawezaje kumuoa mwalimu wako? Hivi wewe dogo unajielewa kweli? Basi Mwamba alisema kwamba ninakupenda sana, akampigia simu binti. Alivyompigia binti alikuwa aongea, akaona hapa kuna kitu kinachoendelea, ikabidi amfuate mpaka huko magetoni kwake. Ile binti anafungua mlango tu, binti hakuwa sawa kabisa. Mwamba alijaribu kumuongelesha, lakini binti alikuwa anaonekana hayuko sawa. Ni kifupi ni kwamba alikuwa mgonjwa. Basi alichoamua kufanya ni kwamba Ken alimbeba binti akampeleka huko nyumbani kwake. Sasa binti ile anashtuka na shangaa kumuona Mwamba, alikuwa akimuonea aibu, lakini ni kweli kwamba huyu binti anampenda sana. Yani kifupi ni kwamba madam anampenda sana mwanafunzi wake, ila kitu ambacho kinamchanganya ni kwamba haamini anawezaje kuolewa na mwanafunzi wake, japokuwa anampenda kama jinsi ambavyo unaweza kuona hapo, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa Mwamba alikuwa anambembeleza binti aweze kula hapo kidogo chakula aweze kupata nguvu, lakini binti alikuwa anakataa. Sasa nikwambie tu kwamba hii kitu inaendelea, yani ina part 2, yani hapo ndo tutakuwa tumefunga mkataba. Sasa nikukaribishe tu kwenye recap nyingine ya movie hii hapa tamu kabisa.